Pamoja na maelezo haya, pia nitoe fursa hii kutoa wito kwa tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa kuendelea kutoa elimu ya uchumi wa viwanda kwa watu wetu ili washiriki kikamilifu katika kujenga na kukuza uchumi wa viwanda. Lakini vile vile msisitizo wa ujenzi wa viwanda inakwenda pia kupunguza tatizo kubwa tulionalo duniani na hapa Tanzania linalohusu ajira. Vile vile nitoe rai kwa wananchi ambao pia watakipitia kitabu hiki kukisoma vizuri na kukielewa. Na uzuri kitabu hiki unaweza kusoma kurasa zote kikiwa kinakuvutia kujua kila topic, kila mada. Ukiamua kuisoma mada ya elimu, utakuwa umeelewa swala la elimu na lengo la serikali kwa ujumla wake. Ukiamua kusoma eneo la uwekezaji, unaweza kumaliza mada yote ukaelewa fursa ulionayo kwenye uwekezaji na sekta zote zilizoandikwa kwenye kitabu hiki. Lakini pia tunapotaka kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu wetu katika kufanya kazi, kitabu hiki pia kimetoa pia na ushauri wa namna ya kufanya kazi kwa pamoja na wananchi wetu. Hivyo basi, nitoe rai kwa waandishi wa kitabu kuangalia uwezekano wa kutoa chapisho katika lugha ya Kiswahili ili Watanzania wengi waweze kukisoma na hivyo kunufaika na maudhui ya kitabu hiki kwa kuandikwa kwa kitabu hicho kwa lugha ya Kiswahili.
Yeye ndio, kwa ufupi ni kwamba yeye ni muasisi wa mambo mengi tu tunayoyaona hapa yanayofanyika hivi sasa. Alikuwa anayafanya kwa capacity yake kama waziri, lakini ameyasimamia zaidi kwa nguvu zaidi wakati akiwa rais. Hata masuala ya utumbuaji alikuwa hatumii terminology ya utumbuaji, lakini tunajua alipokuwa waziri wa ujenzi ni wakandarasi wangapi wamewafuta ambao walikuwa watekelezi kazi zake vizuri, wahandisi wangapi, consultants wangapi, na alikuwa anatangaza. Kwa hiyo ni kwa sababu tu ya terminology tumbua tumbua tunasikia tumbua, lakini usimamizi katika sekta yake ndogo ya ujenzi, usimamizi na ubadhilifu katika sekta yake amekuwa anaisimamia tangu alipoanza utumishi ndani ya serikali akiwa waziri wa ujenzi.
Tunao maprofesa wengi sana wamebobea kwenye maeneo mbalimbali. Sasa nadhani kitabu hiki kiwe ni chachu sasa kwa maprofesa wengine, kwa vyuo vingine. Tukae chini tuandae vitabu vya namna hii kwa mpangilio, lakini sio kiholela. Maana kila mtu akiandika anavyofikiria utakuta una vitabu vingi ambavyo kila kimoja kinazungumza mambo yake tofauti. Changamoto hii tuipeleke kwenye vyuo vyetu vikuu vyote. Tukae tuandike vitabu hivi ili tudocument historia ya nchi yetu.
Kazi ya fasihi andishi ni kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo uandishi wa kitabu hiki utatunza kumbukumbu ya kazi ambayo imefanywa na rais wetu, ambayo Watanzania wengi wanaiona na kuithamini, lakini wapo wengine ambao pengine hawaifahamu kwa undani kama ambavyo wanastahili kuifahamu. Kwa hiyo kitabu kitasaidia katika kuhakikisha kwamba mambo mazuri ambayo rais wetu ameyafanya yanafahamika kwa ufasaha, lakini si kwa kizazi cha sasa. Fasihi andishi itatunza kumbukumbu hata kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa dhati waandishi wa kitabu hiki ambao wametambua mchango na kuweza kuweka katika maandishi. Na kwa kweli mchango wa Dr. John Pombe Magufuli unathaminiwa na Watanzania, na ndio maana hata katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 alipata ushindi wa kishindo ambao haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu.
Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, kama title ya kitabu ilivyo, ni mwanamageuzi wa kweli, na amezungumza kwa ufasaha sana Mheshimiwa Waziri Lukuvi, ambaye pamoja na kwamba ni waziri lakini amefanya naye kazi ndani ya baraza la mawaziri. Yapo mageuzi na taasisi nyingi ambazo chini ya Dr. Magufuli zilianzishwa akiwa waziri, kama TANROADS, wakala wa majengo, lakini TAMESA, Na taasisi zingine ambazo katika maisha yake ya utumishi ndani ya serikali, hiki anachokuja kukifanya akiwa ni mkuu wa nchi, kwa wale waliopata nafasi ya kufanya naye kazi na kuangalia historia yake hawashangai.